Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Mpendwa mtazamaji, al-Islam hatha ala inhai mashakili azawjia. Uislamu umehimiza sana kutatua au kumaliza kabisa matatizo au migogoro ya ndoa. Haupendi Uislamu kuona kuna migogoro katika ndoa. Kwa hiyo, kwa sababu ni jambo ambalo halikwepeki, basi Uislamu kwa uzuri wake, na huu ndio uzuri wa Uislamu, umehimiza sana kunapotokea migogoro kwenye ndoa basi itatuliwe, iwe ni kwa wale wanandoa wenyewe au ikibidi kupatikane na watu wenye hekima na busara, na haswa kuanzia wazazi, kuliingilia lile tatizo na kulitatua. Uislamu umehimiza sana iadati tamasuki al-usari, umehimiza sana kurudisha ule mshikamano wa familia, kama ile familia itakuwa imeachana, imesambaratika, yani hakuna maelewano pale nyumbani. Uislamu haupendi kuona jambo hili. Uislamu unataka ukae kwa raha, watu wakae kwa raha yani. Uislamu ni amani, Uislamu ni furaha, Uislamu ni upendo. Kwa hiyo dini yetu ya Kiislamu haipendi kuona matatizo, na yakitokea yale matatizo basi yatatuliwe haraka. Ndio maana Allah kule Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa inimra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair. Angalia Suratu Nisa, bila shaka aya kama ya 128 kitu kama hiki nadhani iko katika Suratu Nisa. Yani kwamba Allah anataka kukitokea matatizo, mwanamke amemwona mumewe ana matatizo, haeleweki, mambo hayaendi sawa, yanamkera, basi cha msingi ni kwamba, yani maana ya aya kiujumla kwamba kutafutwe sulhu, ndio utatuzi huu wa migogoro ambayo itakuwa imetokea. Hata kwa mume pia akiwa na mambo hayo, na kuna Uislamu umeweka mambo yake. Kwa hiyo matatizo ni jambo la kawaida katika ndoa, na sio ndoa tu, mahala popote pale matatizo yapo. Yakitokea matatizo hayakimbiwi, matatizo yanatatuliwa. Matatizo yanapatikana kwa watu na watu hawa ndio kuyatatua matatizo. Na haya matatizo pia, ndani ya haya matatizo kuna hekima zake, kuna mazuri yake pia. Matatizo si mazuri, lakini saa nyingine kheri inatokea kwenye tumbo la shari. Ndivyo ilivyo. Wama dhalika anna fil khilafati zawjiyati albasita taj'alu kulla zawjaini qadiran au taj'alu kila zawjaini qadiran ala an yataarrafa ala afkari al-akhar wa tumuhatihi wa tatalluatihi wama yuamiluhu fihi. Matatizo pia yanapotokea yakala, lakini sio yale makubwa sana ya kufa mtu yale. Yanapotokea matatizo ya kawaida katika ndoa, haya matatizo pia yanamfanya mtu kati ya hawa na ndoa, yanawafanya hawa na ndoa wote wawili wawe na uwezo pia wa kujua, kila mmoja kujua fikira za mwenzake na matarajio yake, anataka nini kwa mwenzake, anataka nini kwenye hii ndoa. Kwa hiyo yakitokea haya matatizo yanamfanya mke na mume wote wawili, kila mmoja akajua haya matatizo yamekuja kwa sababu ya mume wangu, kumbe anataka kitu fulani, mimi simfanyii. Kumbe haya matatizo yamekuja, mwanamume naye kumbe mke wangu kuna jambo fulani halipendi, mimi namfanyia hili jambo halipendi yeye. Kwa hiyo inatakikana mimi niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi. Unaona kheri ya matatizo. Matatizo yani hakuna chenye kheri, shari tupu. Mwanadamu ana shari zake, ana kheri zake. Nzi ana shari zake, ana kheri zake. Na haya matatizo nao pia, kumbe kwa sababu kila kitu kinachokuja hapa duniani, kila kitu akija itibatan, jizafan, abathan, kila kitu kina sababu. Kwa hiyo matatizo hayazi yakaja hivi hivi tu. Kuna sababu. Kwa hiyo ala, kumbe sababu ya haya matatizo, mke na mume wanajua kumbe sababu ya haya matatizo ni kitu kadha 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 kadha. Kwa hiyo tufanyeje? Washajua hii sababu. Kwa hiyo sasa tiba itapatikana. Kwa hiyo insha Allah katika kipindi chetu hiki leo tutazungumzia baadhi sasa ya hizi sababu za matatizo ya ndoa. Migogoro inapatikana katika ndoa, kuna sababu zake. Tutataja insha Allah baadhi ya sababu, tena zile ambazo intisharan wuquan, ambazo ndio zimeenea sana kutokea katika majumba yetu, ili mtu ajiepushe na hivi vijisababu vilundelunde hivi vya kuleta matatizo ya ndoa. Ndoa ni raha, ndoa si karaha. Watu watakiwa wakae nyumbani kwa furaha, kila mmoja ampe furaha mwenziwe. Kwa hiyo min asbabi mashakili zaujia, miongoni mwa sababu za matatizo ya ndoa, awalan, kwanza kabisa, suul ikhtiyari min qibali zauja au min qibali zauji au zauja, ni kuchagua kubaya. Mume kumchagua mkewe vibaya, au mke kumchagua mumewe vibaya. Watu wamekurupuka. Watu wakikurupuka, hiki ni chanzo cha kuleta matatizo. Mume amekurupuka kumchagua mke, mke naye amekurupuka kumchagua mume. Hili ni janga hili. Matokeo yake ni vurugu, ni migogoro hapo nyumbani. Mtu mume atakapomchagua mkewe au mke atakapomchagua mumewe, kumkubali yule mume kwa mapenzi tu ya juu juu tu, mapenzi ya kuzuka tu ya kufufurika kama unavyofungua pips ikapiga, alafu baadaye imeshuka, hakuna tena ule mfufuriko ule. Kuchaguana kwa hali kama hii kwa kukurupuka, na wala sio kuchaguana katika msingi wa dini au kuchaguana kwa sababu yenye yani sababu nzuri ambayo baadaye itawaletea mafanikio na utulivu kwenye ndoa zenu au kwenye ndoa yenu. Uchaguaji huu tunasema ni kukurupuka na ni uchaguaji mbaya, ni sababu ya kuleta matatizo katika ndoa za watu.
Kwa hiyo mnapochaguana kwa kule kupendana kwa hivi hivi tu, I love you, I love you too, I love you more, mmepeana chips na nini, hakuna sababu ya kumchagua mkeo. Maana lazima uwe na sababu. Kwa nini mimi namchagua huyu? Kwa nini mimi nimekubali kuchaguliwa na wani kuolewa na huyu? Kwa nini nimekubali kumwoa huyu? Nimeamua kumwoa huyu. Hii ya hivi tu hivi hivi tu kawaida inaleta matatizo. La yalbathu an taftara alatifa ba'da zawaji bi ashhurin qalail. Kuchaguana huku tu kwa kivoloa voloa, lazima nitumie lugha hii, huku kuchaguana kwa kivoloa voloa tu kusikokuwa na misingi maalum, kusikokuwa na mpango maalum, watu wakishaoana basi ni muda mfupi tu, hakuna muda mrefu, ni muda mchache tu baada ya kuoana kwa miezi michache, penzi litafubaa, Yani penzi litafanyaje? Litakufa, itakuwa ni balaa tu. Kuchaguana huku kwa kuchaguana kupendana pendana kiuongo uongo bila kuwa na misingi maalumu, bila kuwa na sababu maalumu zenye kukubalika, huku kuchaguana huku, watu wakishaoana ndoa haikai muda mrefu, tayari penzi litakuwa limeshuka, limepoa, lile penzi la moto moto. Maana kuna lile ambalo la poa wakati ambao halitakiwi lipoe na halipashiki moto hilo tena. Kwa hiyo hili lazima, jambo kama hili lazima litaleta matatizo katika ndoa. Na halikadhalika kuchaguana kwa hali hii kusikokuwa na mpango maalumu, kusikokuwa na msingi maalumu, au msingi wa dini, ndoa haichukui muda mrefu, haikai muda mrefu, mke na mume wataona ule mwanya uliopo, yani ule muachano uliopo kati yao watu wawili, kwamba kumbe wako mbali sana. Waliona wako karibu, lakini watajiona wako mbali sana, hawako karibu. Hili tutalizungumza vizuri katika kipindi kijacho. Wewe fuatilia kipindi chetu, tutalianza hili ili tuliweke sawa, wako mbali vipi. Inshallah fuatilia vipindi vyetu kupitia Kishki TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.